Kitu kama hicho. Hujaisikia mtu muongo zaidi, lakini umewahi danganywa, sio? Umewahi danganywa.
Eh.
Mtu akikudanganya, kuna mwenye amewahi kudanganya ambao wanasema, "Hey, jamani expert hii kwa uongo."
Kuna wale.
Kuna wale.
Eh.
Sasa ipo jamaa amepewa tuzo la kuwa mtu muongo zaidi duniani.
Kwa Guinness Book of Records.
Inakuwa kwaje? Sikiza hapa. Wanasema siku zote ukistaajabu ya Musa Bas.
Acha ya Firauni.
Sasa wakati baadhi ya watu wakikemea vikali tabia za kusema uongo, kila mwaka ifikiapo mwezi Novemba katika mji wa Sandton huko Uingereza, huwa kunafanyika shindano la kumtafuta mtu muongo zaidi duniani, yani the world biggest liar. Katika shindano hilo washiriki wanapima uwezo wao wa kusema uongo kwa njia ya ubunifu na kufurahisha. Licha ya kuwa shindano hilo hufanyika Uingereza, lakini washiriki hutoka sehemu mbalimbali za dunia. Hivi hata ukitaka kushiriki next year ama hata this year unaweza shiriki. Wanasema
Lete transport yako.
Shindano hilo limewekwa kwa lengo la kuweza kuburudisha na kukuza vipaji vya watu katika kusema hadithi za uongo na kuzisimulia mbele ya jopo la waamuzi. Sasa nataka kuimagine hivi. Unajua kipindi tunapokwenda kwa mfano drama festival, tukienda kuimba nyimbo panakuwa pana watu wataalamu wa nyimbo. Sasa hapa wataalamu wa jopo hili la kuongea uongo, si hata wao ni waongo wabaya sana.
Si wanajua tena ni Kwa sababu wanajuaje?
Wanajuaje huyu ndiye muongo mzuri? Umeiona?
Eh.
Wanasema kanuni na sheria za shindano la washiriki shindano, washiriki wanapaswa kuwasilisha hadithi zao za uongo kwa wakati. Kila mmoja anapewa dakika chache kuhadithia uongo huo na unaweza kuwa hadithi yeyote, lakini inapaswa kuwa ya kujenga na kuhamasisha. Umeiona? Alafu washindi hupatiwa tuzo mbalimbali ikiwa ni pamoja na medali na heshima katika jamii. Pia washindi wanapewa nafasi ya kuandika hadithi zao, kuziwasilisha katika majukwaa ya burudani. Kati ya waliowahi kushinda shindano hilo ni ikiwemo jamaa mmoja inajulikana kama Philip Gate, Mike Naylor, Glenn Boyan, John Laya na Abri Kruger. Huyu lazima huyu John Laya.
Hata mwenyewe.
Huyu lazima huyu John Liar is just a big liar. Ndivyo hivyo na jamaa hapa, yeye huyo John Liar ni mmoja yale ambao aisee wanapata tuzo hilo, tuzo la mtu muongo sana zaidi duniani. Umeiona? Basi hapo ndipo tunatia kikomo. Basi habari za burudani hii leo na penyenye siku hii ya leo namna kama hiyo kwa namna iliyo.